Yo, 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 bana, mambo vipi, mambo vipi Tanzania, your boy Charles to the Michael aka Sokolo, Sokolo Brand CO kutoka BM Online TV. Leo bana tumekuja kushiriki zoezi ama mwendelezo wa ugawaji vifaa vya kujikingia virusi vya corona, yani COVID-19, ambapo msanii Nchama the Best amefika katika zahanati ya Bugalika kuendelea kugawa vifaa vya kujikingia na virusi vya COVID-19 kwa wagonjwa pamoja na wauguzi. Endelea kuwa na sisi kujua Nchama the Best amefanya nini. Utapata kuona mambo mengi, utapata kuona matukio mbalimbali.
Ya zahanati za serikali ili kuwasaidia wauguzi dhidi ya kupambana na ugonjwa wa corona linaendelea. Kwa hiyo pia tulikuwa tumeplani kwa wauguzi tuwapatie barakoa 100 na pia na kwa baadhi ya watu ambao tumewakuta hapa tujaribu kuwagawia moja moja kama zitatosha. Yeah.
Ambalo ni zuri kabisa hususan kwa hali zenu, si ndio? Ila tumetembelewa kidogo, tuna ugeni. Mgeni mwenyewe ni msanii ambao amekuja kutembelea zahanati yetu. Hivyo basi alikuwa na ujio wa kusema na nyie, lakini pia na kutoa zawadi kwenu. Basi nitamkaribisha ili aweze kusema kitu na kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi ambayo amewaandalia nyie kwa sasa hivi. Karibu.
Wakubwa zangu, shikamoo. Lika yangu za saizi nawazidi marahaba. Mbele yenu naitwa Nchama the Best, ni msanii wa Bongo Flava. Hasa nimetokea Mwanza, hususan Bugarika. Kwa na project yangu ambayo natoa barakoa hasa kwa wauguzi pia na kwa watu dhidi ya kupambana na ile ugonjwa ambao linaendelea la corona. Kwa hiyo nimeona nipendelee kwanza kata yangu ya Pamba pia na Bugarika pia nilipozaliwa nimekulia pia nianze kufanya hizo zoezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu na upokeaji wa kitu kidogo nilichonacho kwenu. Na asante sana.
Nilioko mbele yenu hapa nadhani mnanifahamu, ni daktari wa kituo hichi. Mbele yangu hapo kuna wageni ambao wametutembelea kwa siku nzima hii ya leo. Nitachukua nafasi hii kumkaribisha aweze kujitambulisha yeye ni nani na amekuja kufanya nini kwenu. Sawa? Karibu.
Habari wakubwa zangu, shikamoni. Maalika yangu za saizi. Mbele yenu ni naitwa Nchama the Best, ni msanii wa Bongo Flava. Nimetokea Mwanza, hasa Bugarika. Kwa hiyo tulikuwa tuna project ambayo tunasambaza barakoa kwa zahanati za serikali. Kwa hiyo nimeanza na zahanati ya Bugarika kwa sababu nimekulia, nimezaliwa pia huko. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu.
Okay, sambamba na hilo wakina mama, msanii huyu shughuli zake au makazi yake yako Dar es Salaam, lakini ni mzawa wa hapa, lakini mara nyingi sana amekuwa akija Mwanza. Na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bugarika Kusini, najua baadhi yenu mnanifahamu. Ninaitwa Jerome Malisha, lakini nimeambatana na viongozi wenzangu wakiwepo Ruben Mombeki ambaye ni mjumbe, lakini nina mtendaji anaitwa Pasco D Simeon. Ujio huu kabla ya kuja leo walifika katika ofisi zetu wakatueleza jambo jema, lakini tulifika katika zahanati hii tukazungumza nao na anavyosema anazunguka zahanati tofauti tofauti kupitia janga ambalo liko mbele yetu la corona. Nafikiri kila mmoja anafahamu na tahadhari ambayo tunapewa. Wao wakaona hatuna cha kuwalipa wana Mwanza, lakini tuwapelekee at least tukaunge mkono. Kwa nini? Kwa barakoa. Kwa hiyo tumeanzia nje kule na mambo mengine tumekuja ndani na tumekuja kumalizia huko. Kwa hiyo Nchama, karibu sana kwa zoezi zima la ugawaji.
Mimi kwa jina naitwa George Richard Mlengela, ni daktari wa zahanati hii. Kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo chetu, tunapenda kutoa shukrani kwa mgeni ambao ameweza kututembelea katika zahanati yetu. Kwa naweza nikasema kwamba kwa kutoa sapoti, kwa kumuunga mkono rais hususan katika janga hili ambalo liko mbele yetu la corona. Na ni jambo jema, hivyo tunapenda wengi na wengi na zaidi waweze kujitokeza kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli, kwa hususani kwa wanaafya wote ambao wamejaribu kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na hili janga, basi wazidi kuungana mkono. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wengi, sio kwamba ni Nchama the Best tu kwa ajili ya kutoa support na vitu vingine kwa ajili ya kupambana na hili janga ambalo liko mbele yetu, lakini tunahitaji wengi na wengine waweze kujitokeza kwa ajili ya kupambana na janga hili. Hivyo basi sina mengi zaidi ya kusema asanteni sana kwa ujio wenu. Mungu awabariki sana.
Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi mzima wa Bugarika, zahanati ya Bugarika kwa kunipokea vizuri, madaktari wote na watu wote walionipa support naongozana nao, pia na crew yangu ya PMG kwa pamoja na watu wote waliokubali kuacha kazi zao na kuungana na mimi. Hii ni project ambayo nimefanya mimi kwa kutoa barakoa, ni kidogo nilicho nacho. Kwa hiyo nilikuwa na waconvince na wasanii wenzangu au mtu yeyote akiguswa, kuna gloves pia watu wanahitaji, kuna sanitizer, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujikinga na hili janga ambalo linaendelea. Kwa hiyo kama ukiguswa unakaribishwa kuendelea kufanya hivi ambavyo Mheshimiwa Rais anazidi kutusisitiza kwamba Corona ipo, lakini inabidi tufanye vitu vingine, mambo mengine inabidi yaendelee. Kwa hiyo kujikinga inabidi ufuate ushauri wa wataalamu wa afya kama wanavyosema. Kwa hiyo sina mengi sana, nawashukuru sana, asanteni sana zahanati ya Bugarika kwa kunipokea vizuri. Asante sana. Pia nawashukuru sana viongozi wa mtaa, mwenyekiti Jorome, mtendaji hapa, msaidizi wa mwenyekiti wa nadhani huku juu ya. Nashukuru sana wazee wangu wote kwa kunisupport mpaka hapa nilipofikia. Asanteni sana.
Ya, mi sina mengi sana kuongea sababu Nchama ni msanii ambaye Watanzania wote wanamfahamu pia, lakini pia kwa sapoti kubwa tu ambayo aliniambia kwamba kaka Abu, kuna kitu ambacho natakiwa niende kufanya kwa ajili ya Watanzania wenzangu, hususan nyumbani ambapo tumezaliwa sisi, maana mimi ni mkazi wa Bugarika kabisa, nimekulia hapa hapa kata ya Pamba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha tu. Kwanza alivyonipigia simu tu akaniambia kwamba kaka, natakiwa niende nikafanye kitu fulani sehemu ambapo tumezaliwa na kutoa sapoti, hususan kama Mheshimiwa Rais anavyozungumza kila siku, na huu ni mfano ambao watu wanatakiwa waige na waendelee kufanya vitu kama hivi, kama alivyozungumza hapo awali kwamba kuna vitu vingi sana vya kutoa misaada, sanitizer, gloves na vitu vingi tu, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji mahitaji kama haya. Kwa hiyo ni jambo tu la kumpongeza na watu wengi waige, ni mfano mzuri kwa wasanii wote na hata taasisi mbalimbali. Si ndio? Mimi sina mengi sana kuongea, namshukuru kwa hilo, na pia aongeze bidii tu zaidi ya hapa, kwa sababu ni mfano mzuri ambao watu wengi watakwenda kujifunza kitu kwa ajili yake. Asante.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Pasco D. Simeoni, ni mtendaji mtaa wa Bugarika Kusini. Sisi kwa niaba ya viongozi wengine wa serikali, kama serikali kwa upande wetu, kwanza tunamshukuru sana Nchama kwa kuunga mkono jitihada za serikali kupambana na janga la corona. Na kwa kupitia fursa hii nipende kuzungumza na wale ambao watapata kusikia kwamba tuendelee kuchukua tahadhari na tuendelee kuchapa kazi. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu maisha yanaendelea, kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari. Zaidi ya hapo, ni wahimize na wadau wengine, taasisi za dini, mashirika ya kibiashara, watu binafsi, wasanii wengine waige mfano wa Nchama the Best, sababu hiki alichokifanya kinatufungua sasa na sisi kwamba tuunge mkono kwenye majanga. Baada kipindi cha mwanzo watu walianza kupandisha barakoa bei, ziliuzwa mpaka shilingi 15,000 box. Lakini sasa tukipata wazalendo kama Nchama, basi tunakuwa tunaelewa kabisa kwamba tusiyatumie matatizo sana kama fursa ya kujinufaisha. Kwa hiyo nimshukuru sana Nchama, kama serikali tunampongeza, na yeye akihitaji msaada wowote kutoka serikali ama kuungwa mkono kwa jambo lolote, na sisi tuko tayari. Kwa hiyo asante, karibu pia.
Kwa jina naitwa Ruben Laurent Mombeki, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa sasa na kaimu mtaa kwa kumsaidia mwenyekiti ambaye yuko safari. Ndugu zangu, tunakushukuru sana Nchama kwa kuja hapa kutoa barakoa kwa wauguzi pamoja na wananchi uliowakuta kwa kuwapa barakoa, na wenyewe wajue kwamba huu ugonjwa bado upo, hujaisha. Tujikinge, lakini tuchape kazi kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Ndugu zangu wananchi, kama kuna kijana mwingine ambaye anaweza kujitolea kama huyu kijana, wajitolee waweze kusaidia kutoa barakoa na mengineyo, ili tuweze kuona kama tutaepukana na hili janga lililotukumba duniani. Sio kwamba ni zahanati tu, hapana, duniani kote. Kwa hiyo tunaomba Bwana Nchama, kama wapo wengine vijana ambao mnalingana nao wanaokuzidi, washauri basi waende kwenye zahanati sehemu nyingine, kwenye vikundi vikundi, waweze kusaidiwa na wao ili kuweza kupambana na hili janga la corona. Asanteni sana, tunakushukuru kijana, uendelee na moyo huo, usikate tamaa, Mungu atazidi kusaidia. Asante sana.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ambayo imetuwezesha leo kukutana hapa. Lakini pili ni washukuru serikali yangu ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tatu ni mshukuru Nchama the Best kwa hiki kitu alichokiona na kukifanya. Tunayo zahanati na tunazo zahanati nyingi Tanzania hii, lakini kwa nini Bugarika?
Ni kama vile Mungu kamuonesha kwamba yeye mkumbuka nyumbani. Wako wasanii wengi Mwanza, lakini wakienda Dar es Salaam na mikoa mingine na nje ya nchi wanakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo alichokifanya Nchama ni waombe tu kupitia fursa hii na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kumunga